Taifa, makundi ya vijana wanaosadikiwa kuwa ni wa jamii ya Kimasai maarufu kama Morani katika eneo la Olasiti jijini Arusha wameteketeza kwa moto mali mbalimbali zikiwemo nyumba pamoja na magari ya wakazi wawili wa eneo hilo wanaotuhumiwa kumpiga na kumsababishia kifo kijana mmoja wa jamii ya Kimasai. Kijana Melita John anadaiwa kuuawa na Bernard Kavishe, mkazi wa Olasiti, akishirikiana na majirani zake wawili, akimtuhumu kijana huyo kuwa na uhusiano wa kimapenzi na msichana wake wa kazi za ndani ambaye ni binti wa miaka 17 anayefahamika kwa jina la Monica Emmanuel. Azam 2 iliwasili eneo la Olasiti majira ya saa 3 za asubuhi na kushuhudia nyumba mbili, magari matatu pamoja na mali mbalimbali vyote vikiwa vimeteketezwa kwa moto, huku askari polisi pamoja na kikosi cha zimamoto vikiendelea na zoezi la uokoaji na kuzima moto usiendelee kusambaa katika maeneo mengine. Taarifa zaidi zinadai kuwa hatua ya Morani wa Kimasai kujichukulia sheria mkononi na kuteketeza nyumba na magari pamoja na mali nyingine za watuhumiwa hao wa mauaji ya kijana Melita ni katika kulipiza kisasi kutokana na kifo cha mwenzao wanayedai hakuwa na hatia. Inadaiwa mtuhumiwa wa kwanza wa mauaji hayo Bernard Kavishe, baada ya kuwasili nyumbani kwa majira ya saa 7 mchana na kugonga geti la nyumbani kwake, ilimchukua muda wa dakika 10 msichana wake wa kazi za ndani kufungua, ndipo alipoingia ndani na kumkuta kijana Melita akiwa bila nguo, ndipo alipowaita majirani wenzake na kumshambulia kwa kipigo hadi kumsababishia umauti.